Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa tena ambaye unanisikiliza uliye live katika mtandao wa kijamii Facebook, lakini pia YouTube na penginepo. Karibu tena asubuhi ya leo tuweze kwenda kujifunza maneno ya Mungu kwa ufupi. Karibu tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, uketie mahali pa juu palipoinuka, mwenye nguvu na uwezo, tunaliinua jina lako na kulitukuza kwa kuwa hapana mwingine aliye kama wewe. Peke yako unastahili sifa, peke yako unastahili kuabudiwa. Hakuna mwingine anayestahili kupewa sifa isipokuwa ni wewe Yesu Kristo uliyejitoa pale msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Tunaliinua jina lako na kulitukuza kwa kuwa peke yako mwema. Karibu asubuhi ya leo, njoo tufundishe tena na kutuelekeza sisi waja wako. Tunahamu na neno lako. Asante kwa kuwa tuweza kuwa pamoja na sisi kupitia jina lako Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Sikiliza. Nyakati tulizo nazo ndugu mpendwa, ni kipindi cha uwashi. Wakati huu ni wakati wa uwashi ambapo shetani amemwaga roho ya kinabii duniani, na roho hiyo inatenda kazi kwa kasi sana, na hakuna wa kuizuia kwa sababu ni wakati wake. Mathayo sura ya 24:24 inasema, kwa maana watatokea makristo waongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Makristo wengi wa uongo watatokea na manabii wa uongo wengi watatokea, watatenda ishara nyingi hata kuwapoteza yamkini walio wateule. Sikiliza, ni nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho ndipo hii roho itakaoingia ulimwenguni. Ni wakati ule Yesu akiwa anawaambia wanafunzi wake kama nyakati za mwisho watatokea, na nyakati ndio sasa tunawaona wametokea. Unasema na maana gani? Na maana moja, shituka, simama katika kweli ya Mungu. Makristo wengi wametokea na hakuna wa kuwazuia kwa sababu wakati wake. Bado watakuja watakaofanya ishara kubwa zaidi ya hizo unazoziona. Hajatokea anayeshusha moto kutoka mbinguni, lakini watakuja. Si mimi, ni neno la Bwana. Tutapataje kupona tusipojali wokovu tuliopewa? Tutaujalije? Ni kuomba kwa zamu yako. Simama kwa zamu yako, omba kwa zamu yako, sema na Mungu kwa zamu yako. Nyakati tulizo nazo ni za kutisha. Na kwenye upande wa Mungu, wakati upande wa Mungu napo inasemaje? Katika Yoeli inasema hivi, nyakati za mwisho Mungu atamwaga roho wake ulimwenguni. Watoto, nasema watoto tufanyeje? Njoo katika na Yoeli, kitabu cha Yoeli, Amos, Yoeli 3, anasema tena juu ya watu waishio nitamimina roho yangu. Njoo katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 30. Nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi, juu itageuzwa kuwa giza na mwezi. Naam, I'm sorry. Sio hapo. Anasema katika 28, njoo 28 sura 2 mstari wa 28. Anasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wanaume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Sikiliza, fuatilia mafundisho kwa sasa ya vijana walio wengi ni maono. Wazee ndoto hazikatiki. Manake Mungu amemwaga roho wake ulimwenguni, anaifanya kazi kwa kiwango kingine kabisa. Watumishi wa Mungu wanafanya kazi kwa kiwango kingine, lakini tena upande mwingine shetani naye kamwaga roho wa udanganyifu ulimwenguni, ambapo naye anafanya kazi kwa kasi sana. Ni kulikosoa jina la Yesu.
Analikosoaje? Anaruhusu vitambaa, maji, mafuta. Watu wanaamini kabisa kwamba kitambaa kabisa kabisa, maji kabisa, mafuta, kwamba nikikanyaga nguvu ya Mungu itapita kwenye miguu, itaingia, nitakuwa nimepona. Ni nyakati za mwisho, mpendwa. Nimeyaweka haya tu ujue kwamba yalinenwa yapo, kondo yametimia, hakuna wa kuyazuia. Sawa, tunajaribu kupambana kuhusu uamsho kwamba hatuombi. Ni kweli kabisa, watumishi wa Mungu hamuombi na hata kulea hamlei. Wachungaji, hii ni kesi kwenu. Wengine, mtu mmoja anasema kwamba unajua wainjilisti zama zao ilikuwa zamani ambapo Kristo alikuwa hajajulikana kutembea, wakiwaambia watu habari za Yesu wanaondoka, lakini kwa sasa hivi Yesu anajulikana ulimwengu wote, kwa wainjilisti hawana kazi. Nani kakwambia? Roho ya uinjilisti haitaisha kazi mpaka Yesu Kristo anarudi. Roho ya uinjilisti iliwekwa na Mungu mwenyewe, karama hii iliwekwa na Mungu mwenyewe, wainjilisti wapate kuifanya kazi ya Mungu. Mwinjilisti hana mahara husika, mwinjilisti ni mtu wa kutembea, anatakiwa kulelewa na makanisa kila mahara anapoenda, anafanya injili ya Bwana, anapewa nafasi, anahubiri, anaondoka, mnamsafirisha. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Ni saa ya uinjilisti tena, kama midoli, sanamu zilizoondolewa kwenye makanisa na kina Paulo mitume, kama sanamu zilizoondolewa kwenye makanisa na watumishi wa Mungu kama vile kina Petro, kuanzia Yesu na wengine waliofuata, wakatoa sanamu makanisani. Sanamu zilikuwa zimejaa makanisani, watu wakiabudu vimbao, watu wakiabudu nini, mpaka taifa la Uyahudi wakaona injili imeenea, wamezidi wa nguvu, wakaenda kuomba msaada katika taifa la Rumi. Wanasema, Bwana aishe, Yesu huyu anayehubiriwa ulimwengu mzima hapa kwetu kabisa hatuwezi, tunaomba msaada. Wengine wakapigwa mawe kina Stefano mpaka wakafa, wengine wakachemshwa kwenye mapipa kina Yohana wakafa. Kina Paulo wanapigwa fimbo, wanazimia, wanaamka, wanasonga mbele. Kina Sila wanapigwa gerezani, kina Petro wanapigwa gerezani, mpaka jina la Yesu likatembea. Sasa wewe leo ni wakati ambapo ungesema tulee wainjilisti, wailinde injili, mikutano isikauke, mikutano isikauke, ifanyike, kwa sababu tuna wainjilisti wengi kwa sasa, tumeenea kwa sasa ulimwengu.